Naam, tuangazie taarifa kuhusiana na masuala ya elimu. Washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wamehimizwa kushirikiana na wazazi ili kuhakikisha kwamba elimu ya mtoto wa kike inafanikishwa ipasavyo. Ni wito kutoka kwa viongozi mbalimbali wa elimu na jamii wakiongozwa na mshirikishi mkuu katika shirika la Elimu Yetu Joseph Wasihongo waliozungumza huko Bungoma baada ya mkutano wa kuweka mikakati ya kuimarisha elimu kaunti hiyo. Waziri wa elimu katika kaunti hiyo Agnes Washinye amehimiza pia wazazi kushiriki pakubwa katika shughuli za kufanikisha elimu kwa kuelekeza wana wao kwa njia inayofaa, akisema kwamba wazazi wengi wametelekeza majukumu yao ya ulezi.
The many cases that we witness in the county in terms of early pregnancies and school dropout, especially for the girl child, are mainly caused by parents who are not taking up their responsibilities. Of course, there we also have some element of culture, but as a network in the county, we have tried to engage key stakeholders, especially on culture issues, the FGM, that would make our girls not to continue progressing.
The issues that are at play are issues that can be taken care of when all stakeholders can be in a position to deliberate and to agree on certain matters. And in cases whereby we have heightened awareness raising, then we are most likely to avoid some of the pitfalls that we have, for example, early pregnancies, matters related to early marriages, or even school dropouts. These are issues that can be addressed.
I'm encouraging the parents to take up their responsibilities, that even when a child goes to school, this child should be taken care of when they come back home. A number of parents will sit down with their children and direct them on handling their school assignments, on even doing house chores, and so that it is not just a school, it has to be extended.